Nikienda sura 21, kitu cha kwanza niliandika ni kumpenda kiongozi. Hii tunaangalia kwenye mstari wa kwanza kabisa. Unasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote aendapo. Amina. Hapa nilichojifunza mimi ni kwamba tujaribu kupenda wale ambao wako juu yetu. Maana wao, tuseme mfano hapa kanisani tu tunampenda mchungaji. Kwa nini? Maana yeye moyo wake upo kwa Bwana. Kwa hiyo ni jambo, kwa mfano sisi tukimkwaza ni sasa tumemkwaza Bwana. Kwa hiyo anaweza chochote akatufanya ambacho labda ikitokea mfano mtu wa kanisani hapa aka misbehave au katoka hapa nje katengeneza kikundi chake, kiukweli moyo wa mchungaji utafadhaika kwa sababu ya vile tunawatenda. Na kama ukifadhaika, kumbuka tuna sisi hata baraka tunajifungia. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunapenda viongozi hata kokote ulipo, yule ambaye yuko labda uko ofisini, uko shuleni, uko wapi, yule ambaye anakuongoza yeye tujaribu kumpenda. Maana kwa sababu wewe unaweza ukaona au kuna ile mtindo kwamba tunafuatisha, tunatengeneza kigengi chetu bwana kiongozi fulani. Hapana, inakuwa sio nzuri sana. Maana hujui. Maana hapa katika hii methali inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Amen. Kwa hiyo kama tukimkwaza kiongozi wetu sisi, inamaanisha hata Bwana naye amekwazika. Na tunajua madhara yake, inaweza ikatuletea shida sisi, aidha tukajifungia baraka, naweza tukaimba hapa kila siku kibali kibali, lakini hamna kazi. Amina. Cha pili ilikuwa ni mtazamo chanya, ambao kwenye sura 22 kuna mahali imeandikwa mawazo yenye bidii huelekea utajiri, bali kwenye pupa kuna uhitaji. Amen. Hapo mawazo yenye bidii ni mawazo gani? Ni yule kwamba mtu unawaza kitu chanya, labda unawaza kitu kufanya, lakini mawazo yenye bidii kwa mimi nilivyoelewa kwamba ni mawazo yale unafikiri na unayafanyia kazi, sio yale unakaa kwamba unafikiri unasema labda bwana hichi na hichi nifanye, afu then baadaye unauliza ulichokiwaza kimeenda wapi. Kwa mfano sisi tumepewa assignment, tuliambiwa tuandike vitu, yani nini baada ya miaka 10 tunatamani. Na hapa mimi uzuri niliandika tangia mwaka jana tarehe 8. Ila mawazo yangu yanaonekanaje mawazo ya bidii ikishatimia miaka 10 na vile nilivyoviandika vimeonekana, hali ndo mawazo bidii. Ila yale mawazo kwamba tunawaza kwa sababu ile tunatokea bwana tunawaza hapa tuweke fence, ila sasa hiyo fence imekuwa sasa miaka 4 sasa ni fence inalia. Hayo sio mawazo yenye bidii, ni mawazo tu tuliwaza ikapotea hivyo. Ila mawazo yenye bidii ni yale tunawaza na tunakifanyia kazi. Amina. Na cha tatu cha mwisho ni, na hichi nacho nimeshangaa sana kwa nini kimerudiwa kwenye hii sura hii, kwamba niandika kuwa na yani kuomba Mungu uwe na, hasa kwa sisi ambao hatujaoa na hatujaolewa, kwa vijana ambao hatujaoa. Imerudiwa mara mbili, imerudiwa mara mbili ambapo kuna sema amesema ni aheri ukae kwenye kona ya dari kuliko kuwa na nyumba kubwa yenye mwanamke pumbavu au mwanamke mgomvi. Yeah, 19. Na ukiangalia hapo imerudiwa mara mbili. Kuna sehemu ya kwanza na kuna chini yake tena imerudiwa. Mstari 9 19. Nikawa najiuliza why, kwa nini imerudiwa hii mara mbili? Kwa sasa nikawa najifikiria nikasema kwa nini hii imerudiwa mara mbili? Kwa hiyo inamaanisha kama sisi vijana wa kiume tuna kazi. Sio kwamba kuna ile tunasemaga wanawake ombeni, hapana, hata sisi nao tuna kazi. Maana unaweza ukasema bwana akiomba yeye mimi hapana, hata akiomba na wewe omba, kwa sababu unaweza ukaomba ukasema sawa. Unajua kuna ile kuna ile kupendana hapa na hapa, ni mmependana sawa, lakini sasa mmeenda kukaa wawili, kisha pita miezi miwili ndio tutajua rangi zenu za zikoje. Kwa sasa hiyo kitu inabidi sisi tu tunaomba sana. Yaani tunaomba sana. Tunaomba sana kwamba tunamuomba Mungu kwamba sawa tupatie wake ambao wako sawa, lakini pia miaka inavyozidi kwenda, kwa sababu mimi sio kwamba najua sana, ila nasikia navisikia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najichanganya sana na watu. Kwa hiyo unasikia huku, na mimi kama labda mjanifuatia, mimi ninakaa na rika lolote.
Na kwa sababu ni ile mtu sipendai kuongea, I'm very charming na anyone. Kwa sasa ukikaa huku nasikia kuna ukienda ukikaa na vijana wale ambao nakaga nao mimi, anakwambiaga upenda wiki moja tu, ila ukishazoeana imeisha hiyo. Yaani hamna tena. Yaani kwamba kama ile flavor, yani kwamba kila mtu anatafuta, yani natafuta flavor yako, flavor nimeichoka. Oh, flavor nimeichoka bwana, yeah, let me find another. Kwa hiyo sasa hicho kitu kinakuwa sio sawa. Kwa hiyo kama sisi watoto wa kiume inabidi tuombe sana, tuombe kwamba wake tunaopatiwa Mungu atupe wake wa sawa ambao unachowaza naye anaweza kasupport, hata kama kitaonekana sicho, ila anasupport, anakwambia hapa sawa, ila hichi kikienda hivi na vitu vikicooperate vinakuwa sawa. Hata ukiangalia siku zote familia hizi zinazoendelea, zinazokuwa na mafanikio makubwa, angalia from the scratch walipoanza na wanaokaa, ni watu ambao wako sawa na kila anachokiwaza kikikaa pamoja kinaleta mafanikio. Amina. Amen.